Lakini huyu nimemuita hapa, namuona hapa, namuuliza umepanga kuondoka lini kwako? Umenijibu vipi?
Mwaka kesho.
Mwaka kesho umebakiza siku ngapi?
Kesho.
Siku ngapi? Siku ngapi? Siku mbili. Huyu amepanga fanyaje? Ulipanga kubeba nini na nini?
Nilipanga kubeba tu mtoto na vitu baadhi.
Nilikwambiaje? Manake sasa Roho Mtakatifu amelileta tulibwage, si ndio? Sawa? Niliongea kwamba kuna mtu anataka kubeba vitu. Unakumbuka? Unakumbuka? Mbaya, usifanye hivyo. Wengi wamepigwa vichaa, wengi wamejikuta wanakufa. Umeelewa vizuri? Nilizungumzia kwenye eneo la kubeba vitu vya mwenzako. Sawa? Acha mimi niombe, nitaongea na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila sanda anafunikwa mtu asione hatima yake, kila kilichokaa nyuma yake, kila vita ya mzaliwa wa kwanza inaendea siri ya kwao, naendea malango ya kwao, ninaendea kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru leo, ninaamuru leo, ndio wanakamatika hao, ndio hao, ndio hao wanapigwa, ndio hao wanaachia, wanaachia, wanapigwa hao, kwa jina la Kristo, kwa jina la Kristo, ndio hao, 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 wanapigwa hao, pigwa hao, fichua, sema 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 fichua, kwa jina la Kristo, sema fichua, sema fichua, sema fichua, sema fichua, sema fichua, sema fichua, kwa jina la Kristo, sema fichua, sema fichua, sema fichua, sema kila mtesi wake, kila mtesi wake tunamtundika, tunamtundika katika jina la Yesu Kristo. Weke hapo, kuna vitu vinaenda kufichuka. Huyu nani? Njoo hapa. Huyu dada alikuwa hapa, njoo tumalizie na hapa, tutoe sadaka, twende. Naenda kuomba na mama, naenda kuomba na wewe. Yupo alikuwepo hapa. Baba, katika jina la Kristo, ninaamuru leo, ninaamuru leo kila chochote, ninaamuru leo kila chochote kilichoamriwa mahali popote, mahali popote, kila chochote, kila madhabahu yoyote, yoyote, ninaamuru moto, ninaamuru moto, ninafichua kila chochote kilichopangwa, kilichowekwa, ninafichua kwa jina la Kristo. Ndio hao, ndio hao, ndio hao, ndio